Wakongomani wote wa Bukavu, Goma, Tibeni, nasema mujambo kwenu nyinyi wote kwa jumla. Sauti hewani ni General de VDP Wazalendo Kuruninga Venas Isaac kwa jumla. Habari za kwenu huko kwenye nyinyi muko? Mimi natuma sauti hii, niko hapa na pale katika vitongoji vyote vya Uvira, yaani paski mimi napatikana Uvira, siko Uvira ndani ya vile ya Uvira, niko pembezoni ya centre ville ya Uvira juu ya habari za makazi tu, yaani ni vilimani virefu. Nataka kugusia kwa wandugu zangu kuanzia Bukavu, Kamanyola, Goma, Beni kuendelea huko. Sisi Wakongomani tuangalie mbali, tuangalie mbali. Kwa leo kama vita inasongamana kuendelea kwetu DRC, Munyarwanda kweli, wakati sisi mababu zetu tulikuwa tunaishi pamoja na hao Wanyarwanda. Hao Wanyarwanda wakati walifika hapa kwetu wakajigeuza kuitiwa maseme jina Wanyamulenge, na pale pale wakageuza ile jina ya Wanyamulenge kusema huo ni Wanyamulenge na Mulenge iko Kongo. Ndio maana tunaulizaga kila mara watuambie eti kama Mkongo fasi gani kwenye kunaitwa mwile pei ya Wanyamulenge na kuwaka wapi? Hatuyapataka ile solution na hatuyaonaga hiyo fasi yenye naitiwaga hii ni pei ya Wanyamulenge kwenye waligabulaka muinchi yetu ya Wakongomani, yani DRC hapa Kongo. Kwani tunaona Wakongomani sisi peke ndio tuko tunauzisha mugini. Si unaonaga Mnyarwanda anaongeaka habari kama yuko nakuongeleshea habari, hakukosaki kugusa kupua yake, maana kugusa kwa ile pua yenye pua yenye kunatosha makamasi, maana kuigusa eko ni ya mrefu. Ndugu zangu, asemaki makamasi isitoke, na pua yake na kuwaka ya mrefu kama vile mwanzi. Watu wa Goma munashabikia M23, ndio population haiwezi tukaikondane. Watu wa Bukavu munashabikia M23, batu ya Kamanyola munashabikia M23 komsa vile Munyarwanda kutoka Rwanda. Wakati M23 yaingia Uvira, hayaingia Kamanyola, tulikuwaka tunasikia huko Goma, Kamanyola kulikuwaga huru. Kwa hiyo tunasikia vita iko vilomita na Goma. Kuleo vikaingia Mugoma. Kufika mule Mugoma kwa kujikuta wa ndugu zetu Wakongomani wa njo wenyewe wanajigeuza tu kuitiwa wa M23. Kuleo hatupigani na M23, tunapigana na wandugu zetu wa mingi Wakongomani. Ile kupigana na Wakongomani inalomba kazi gani? Kwa ile sasa tuko tunapigana wa ndugu zetu Wakongomani, ule tena sio ndugu yetu mwenye tuko tunapigana naye, sio ndugu zetu. Ule mwenye tuko tunapigana naye ule deja ni Mnyarwanda, ni Mnyarwanda. Mimi sijui hizo habari zenu za kusema aseme Banyamulenge. Hatuna Banyamulenge Mkongo, hatujuaki kwenye Banyamulenge walitokaga hiyo kingine kabila. Mkongo tuko na 450 tribu, ile 450 tribu eske inahesabilika ndani ya Wakongomani? Kama mnajua inahesabilika. Wakoko wa babu zetu mwe mnatuwaelezea kile kinachoendelea. Kwa hiyo sisi tunawasihi sana Wakongomani wa Beni huko kwenye M23 kote na miliki huko huko, cha kesho mutakiona.
Sio Wakongomani wote, kuko wenye ko pour M23, kuko wenye wako pour na rais wa kwetu Felix Tshisekedi Antoine Tshilombo. Kwa hiyo tunawaambia masikio ya pongo mon cher, nasikiaga isha kuwa kwenye chungu na moto inaanza waka chini ya chungu. Kwa hiyo sisi tunawaambia wandugu zetu wa Kongomani, muangalie mbali. Munyarwanda nakupatiaga cheo, akimaliza kupatia cheo asubuhi unavala madaraka, asubuhi anakuua. Mwe Wakongomani, mbona muoni ile binabakia M23 baba babakie hapa njo wanajeshi wako wanapokea wapi? Byenye M23 kunapokea kuleo ni mali ya Wakongomani, kuiba, kuua batu kiolela. Goma walianza kuiba, kuua batu. Watu wa Goma mlikuwa mnatuma kwa marezo sosio, walikuwa wanaua batu huko nje, walianzia kwa Mabunagana, Bweremana, mlikuwa mnalalamika. Kuleo njo wanakuwa warafiki wa ndani kwa ndani. Hiyo hoja yangu itakuwa ya 7 minutes. Na kwa hiyo tunawaambia watu wetu wenye wako huko, kwa ule mwenye anajua mimi ni mtu wa M23 aendelee na M23, na ule mtu mwenye anajua mimi si mtu wa M23 asiendelee na M23. Tunajua mambo inaendelea kuwa mazuri. Rwanda inawadanganya, hawa Wanyarwanda wa Rwanda wanawadanganya, hawa watu Iguaneho Baredi Tabara Bambonera kure, tunajua tunaikalaga nao vizuri sana Imbonera kure. Imbonera kure tunajua kama njole tena kwa ya pale Bujumbura pale. Lakini kwa sasa kwa Wanyarwanda wa Rwanda kisi wanatuwia watu wanatuhangaisha muhali ya hivi, banaenda kutuletea madrone, wanataka ona na sisi kintu tutafanya. Wakongomani wote tunasema oye.
Aba bandugu yetu Batusi, bandugu yetu ba Africain, ba criminel beko bien déterminé, banayoa kama beko muvita kupigania nchi, banapigania udongo na nchi yenye banaona nyepesi sana, batu benyewe abajielewe ni Kongo. Na kama mnasikia ta nani Afrique du Sud, population inasimama kufukuza bageni, haina kitu ya misation bule. Baisha soma politique ya Kongo, vita ya Kongo, parce que vita ya Kongo ishapoteza na basoda ya Sud Africain ishapotea. Wanapasha kuyua kwa nini basoda yetu banenda kufa kule, banayua siasa. Na hata Magufuli marehemu rais wa Tanzania alileta mfano juu ya watu wenye kuingia ingia kujikalia tu, mwisho wa siku watasema inakuwa ni kwao. Akaleta mfano kama Benyamulenge Kongo ni hivi hivi. Manake hata administration ya Tanzania wakati wa Magufuli bana yake Benyamulenge ni baréfugiés. Sasa mapays ingine inakuwa inakataa kuingia mwile shida yenye Kongo ishajikuta kwayo ya kupokea batu banekala miaka na miaka bayukulu banazalika pale habayokwe balitokea bananja kupigana vita sani kwetu. Ile unasikia Kalemie aba batu abana kwenye batende kusema bende Lubumbashi bende wapi, beko na flatte beko na malimites ile yenye bataanza kuionesha comme soubassement yenye balisigner na gouvernement yetu, beko na malimites ni balisigner ya kusema kebo ba gérer ile 4 provinces et demi ou bien 5: Tanganyika, Manyema, Nord Kivu, Sud Kivu na partie ya Ituri au Ituri yote. Ni kitu kenye kiko mumaaccords na ndio yenye beko natafuta bale banini bananga ni bure, bananga ni bure. Bakisha kamata ile maespace yote batabauaua tu na mambo inaishia pale. Leo hii nani huyo Macron aisha vula kia yulu ya kusema sitatoka mpouvoir mpaka nifanye kitu juu ya nchi ya Kongo. Memema na parole ya Bill Clinton alisema hatatoka mpouvoir mpaka na yeye atatosha kikwazo kenye kio kinamkwaza mu Kongo. Kikwazo ilikuwa ni Laurent Désiré.
Ule France ndio mwenyewe alitengeneza ile magénocide, ndio mwenye alisoutenir ba Batusi. Politique yabo ni kusema administration ya Batusi, Batusi babebe administration ya pays. Donc bo bana baappuyer Batusi pour que babebe inchi, na bo ba européen babebe minerai, njo accord iko pale. Sasa sisi Wakongomani wanatutaka wajinga, ni kweli. Eske Nord Kivu, Sud Kivu tuachane na Tanganyika kwa sababu abayapata ibala beko nazania bo bana ndani ya nini ya colis na Manyema. Manyema yo haizani inazani kama yo iko nje ya colis ile. Kwanza des provinces inashinda ba intellectuel, ba homme sage benye beko na mamoyen ya kusema kwanza, si kwanza batoto ya hii deux provinces tukutane kwa fasi moja, tuongee juu ya province yetu, kama ni Bujumbura, kama ni Dar es Salaam, baende kukutana, kama ni Kinshasa, kama ni Kindu, kama ni wapi, kama ni Lubumbashi, kama ni wapi kwenye tubatapenda, kama ni Afrique du Sud, kufatana na mamoyen banakutana kwanza ba autochtone ba ile deux provinces contre politique mbaya yenye iko hapa. Felix Tshisekedi ashafanya nguvu yake yote kumionesha politique yenye iko contre pays yenu, mujiongeze, lakini batu abajiongeze. Tukenda kuba wazalendo njo arme yenye mulipasha na mwe kuweka vile bo banapenda Est ikuwe pays, donc kutakuwa pays moja yenye ko na deux gouvernement ya batoto ya nchi na ya bageni, na mwe munajiongeza na mweye vile vile. M23 eko na nguvu, na mwe munatafuta nguvu sa ile anasaidiwa na Rwanda, na mwe munasaidiwa na mapays ingine, munaanzia Kinshasa. Kinshasa imisaidie kwa kila kitu, vile Kagame iko nasaidia M23, na munalomba mapays ya babantu. Ile rébellion munaiona pale, banaweka njo bale batu mbele, mais nyuma ni mapays na mapays ko nyuma ya bale batu ya Batusi. Lakini tuko naweka magroupe yenye haina na faida. Munakamata manuméro ya ba seigneur de guerre yote munafichika, donc abana hata magroupe na akakuwa mugroupe hata soma manani. Nilikuwa humu mu hii groupe hii mulikuwa général moya kizalendo mwekujulikana, nilikuwa naonaka numéro yake humu, nika vérifier ma numéro manini ma audio hasome hata audio moya. Ukaweka audio hasomi, anawekewa tu basi, mwisho wa siku anatoka. Donc banajikuta banayua sana, or que pa pays tuko naenda mu danger. Depuis quand Minembwe ilikuwa territoire muta ya Babelge, muta ya Kasavubu, ya Mobutu, ya Laurent Désiré au ya huyu Joseph espion? Wakati gani ilikuwa territoire? Unaona banaanza kwenda na sogea polepole. Wandugu zetu wengine wanasema kuchofa polepole mupolitiki beko nenda napanda maéchelon. Leo hii baisha beba rébellion yabo, kama ikiwezekana baavancer paka Kinshasa, bataenda kubadilisha Congo, itakuwa République Fédérale du Congo. Nacho kukata nchi kimya kimya tu, nchi takatika kimya kimya. Siku moja hivi mnalamuka, mnasikia deux provinces ou bien trois inajichanga nasema si tunatokana na gouvernement ya Kinshasa, tunajiangalia si benyewe. Mtafanya nini? Mujiongeze bawaza waza, mujiongeze ba chef coutumier Nord Kivu, Sud Kivu, mujiongeze ba intellectuel, ba professeur, mujiongeze ba homme sage ya Nord Kivu, Sud Kivu, mujiongeze batu bebeko na ma moyen, mujiongeze batoto ya Nord Kivu, Sud Kivu benye beko à l'étranger, mujiongeze, mulamuke ba ministre ya Nord Kivu, Sud Kivu, mulamuke ba député ya Nord Kivu, Sud Kivu. Mutakuwa ba esclave. Hapana kumufanya ndugu akuwa adui na adui mufanye rafiki, unapotea njia. Mtusi hata siku moja hata kuhurumia, akakuwa tu nafasi ya yeye kukudominer, Njo utaona vile hii jua vile inawakaka mumwili. Na huyu Mungu mwenye haiko ngambo ya wajinga, sababu huu ni ujinga tu unafanya, na Mungu atakuwa ngambo yetu, sababu maneno ilikuwa musiri ishakuwa wazi. Mujiongeze sasa akili Mungu alimipe ifanye kazi, mnakataa. Itafika wakati yenye tutamuomba Mungu, Mungu atatusikia, sababu Mungu haikalake ngambo ya wajinga. Mungu aisha kutupatia, anatuumba, anatufanya tukue na libre volonté. Hatuko kama kinga, kama baskeli, hapana, kama mashine, hapana. Si tuko batu, Mungu anatuumba, anatupatia kitu ndani yetu cha kuchagua, swate uende kugoshi, swate uende kudroite. Ukachakula njia ya wajinga utenda kulumia, sababu kile kitu Mungu aishaweka. Mungu abadilikake. Ukapita munjia ya wajinga utakutana na kitu kenye wajinga watakutana nacho, ni kilio na kusaga meno na kuumia, lakini ukawa mwerevu utenda kuokoa nafsi yako. Toke huku mbele, kuko huku mbele tuko naenda, kuko njia mbili, kuko histoire mbili huku mbele, yasie kusauver génération future na kuna nasi benyewe na badada yetu na bamama yetu, au kwenda kuingia mu esclave huku mbele. Sasa fasi ya kujiongeza ni hapa, avant tuyafika mwile njia mbili, avant ya chakula njia ya kupita.